Yanayojiri maeneo mbalimbali ni kwamba wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Makueni wanaishinikiza idara ya polisi kuwajibika na kuhakikisha wanakabiliana na visa vya wizi wa pikipiki na mauaji ya wanabodaboda. Haya yanajiri huku kampuni zinazokopesha pikipiki zikipinga madai kwamba zimekuwa zikihusika na wizi wa pikipiki hizo. Mwanahabari wetu Michael Mutinda anaarifu zaidi.
Kwa siku tatu mtawalia, wahudumu wa pikipiki za bodaboda katika miji ya Makindu, Kibwezi na Emali wamepokea hamasisho jinsi ya kuimarisha usalama wao wanapokuwa kazini kufuatia kuongezeka kwa visa vya wizi wa pikipiki na mauaji ya wanabodaboda.
Tumekusanyika leo tukiwa na huzuni juu ya kupoteza watu wetu sana. Tulipoteza Sam hivi hivi juzi, mwenye tulibeba tukampeleka mochari mguu. Kisha baadaye Makindu kukauliwa jamaa anaitwa Kamala. Kwa hivyo leo tumekusanyika hapa kutafuta the way forward vile tunaweza saidika.
Tulikuwa tunajiuliza maswali matatu. Hizi pikipiki sikiibiwa zinapelekwa wapi? Na tukajijibu kwa haraka, pikipiki ambazo zinaibiwa tunazipata tena zinauzwa kama second hand. Tukiuliza unaambiwa hizi ni zile zimechotwa. Pikipiki imeibiwa Makueni, inaenda kuuzwa aidha Kisumu ama Kitui. So tukaona kuna hiyo mchezo inatembea hapa.
Wahudumu hawa wa bodaboda wakionekana kunyoshea idara ya polisi kidole cha lawama kwa kushindwa kudhibiti visa hivi, huku wakidai kuwa pikipiki nyingi zimekuwa zikielekezwa upande wa Tanzania na visa hivi havichukuliwi kwa uzito.
Mara mingi unasikia mwalimu amepatikana mahali sehemu fulani amekufa, unaiona katika televisheni, unaiona katika social media platforms, kila mahali inajaa. Lakini mtu wa bodaboda akifa, hautaona bidii yoyote kutoka kwa polisi wetu. Hii ndio tunatoa changamoto, tumetoa changamoto pia kwa askari wetu. Wakati mambo kama hayo, uchunguzi uanze papo hapo na uendelee mpaka kina, ndio pia mwenye ameibiwa ama labda kuaga ama kuumizwa aweze kupata haki.
Kama hao watu wananunua pikipiki kutoka huko watu wa Tanzania na hiyo bonda, kama haitadhibitiwa, sisi tutaungana na tutajipeleka hapo tupambane na hao watu wanatusumbua hapo. Sasa sisi tumeuliwa watu wengi sana.
Kampuni za kukopesha pikipiki zikipinga madai kuwa zinahusika na wizi huu na kusema wameweka mikakati ya kuhakikisha visa hivi vinaisha.
Kwa kweli ni kwamba kampuni ya watu haihusiki na mambo ya kuchukua pikipiki. Cha muhimu ni kushirikiana na wao in case kumetokea any issue ya pikipiki imepotea, just to make sure tunaendelea kuwasaidia na kusaidiana na maafisa wa polisi vile nimesema, ili kurecover zile assets.
Wiki mbili zilizopita, washukiwa watano wa wizi wa pikipiki wakiwemo Watanzania wawili walikamatwa na polisi wa Makueni na kushtakiwa na makosa ya wizi wa mabavu na mauaji. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.